Ni mchungaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilitaka tujue, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona mambo yanafanyika ukasema ni mchawi, kumbe ni Mungu. Nitamani nimuulize mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop GRA-US. Nitamani pia naye awepo mahali hapa ili tumuulize baadhi ya maswali kadha wa kadha, aendelee kutufundisha katika na njia ya mtandao, na wewe pia ujifunze kitu, uwe mtumishi, uwe mchungaji, uwe prophet, uwe nabii, uwe nani, mtume, kuhani, wewe mwenyewe utajua. Lakini cha msingi ni kwamba ujifunze vitu. Unajua maandiko yanasema kwamba kuna wakati wa kuonyana, kufundishana na kuelekezana. Kwa hiyo ni muda ambao nataka nitamani mtumishi wa Mungu Bishop GRA-US akisogea mahali hapa nimuulize maswali kadha wa kadha. Kwa hiyo nataka nimkaribishe mahali hapa ili tumuulize baadhi ya vitu tujifunze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, Mungu akubariki pia.
Ya, amen. Hivi ndio anaitwa mtumishi wa Mungu Bishop GRA-US kutoka Dodoma, lakini ni mtu ambaye ana huduma international, nitasema hivyo. Kwa lugha nyingine wanaita international. Ina maana kwamba ni mtu ambaye yupo popote duniani, iwe Kenya, Congo, Rwanda, Marekani, all over the world. Ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Ni mtu ambaye hana ubaguzi, huduma yote anafanya, iwe mtaani, yani popote anafanya, na ni mtu anapenda Mungu sana. Kwa hiyo nitamani nijue hivi, mtumishi wa Mungu, kunatokea nini pale ambapo miujiza kadha wa kadha anatokea, vitu mbalimbali? Kwa hiyo kunakuwa kuna nini zaidi? Nataka watu wajifunze kwenye mtandao nao wajue kitu fulani ambao kumbe nikiwa hivi ni hivi ni hivi, wajifunze nao pia kupitia wewe.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi vimepotea kwenye huduma, hasa naweza nikasema kwenye kazi ya Mungu.
Amen.
Heshima ya kazi ya Mungu imepotea na watu wanafikiria mtu kufanya vitu, kufanya miujiza mpaka sijui haende wapi. Lakini ningetaka kuambia watu kwamba Mungu bado anatenda.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo akili yetu anasema uniite nami nitaitika. Na kuishia hapo anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu ambao hauyajui.
Amen.
Yaani Mungu anafanya vitu ambavyo sisi hatuvijui. Yaani Mungu anaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo sisi tunajua. Na ndio kitu ambacho mimi huwa nakitumia. Yaani miujiza ni kitu ambacho Mungu anaweza. Anaweza kufanya vitu vingi vingi sana.
Amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu amesema kwamba maandiko yanasema muite naye atakuitikia Mungu, naye atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kwa hiyo ina maana kwamba usipojua kumuita Mungu, mtumishi wa Mungu, ina maana huwezi kuona chochote.
Hakuna, anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa watu huwezi ukamwona Mungu na unamtafuta kwa uregevu.
Yes.
Tatizo ni kwamba watumishi wengi wakimwona mtumishi mwingine anapiga hatua ya rohoni, wanaanza kufikiria vitu tofauti. Ni lazima nao ujitahidi hivi, na mimi nikimtafuta Mungu siwezi. Unafunga mara ngapi? Unaomba mara ngapi? Na tatizo sio kuomba, unaomba ukimtafuta kwa viwango gani? Unaomba kwa viwango gani? Sio kuomba tu. Ni lazima uwe na siri katika kuomba kwako, ujue naingia kwenye maombi namuomba Mungu kitu fulani. Yaani lazima umtafute Mungu kwa bidii ili aonekane.
Amen, amen, amen. Mtazamaji unanitazama, nipo na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nahisi kuna vitu unaanza kujifunza. Kwa hiyo na tulipenda kujua kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Inatokeaje mtu anaanzisha huduma, kwa mfano anaanza kufanya huduma, inafikia wakati anafeli, anakimbia huduma au anakuja kufa kati ya huduma tu kafa tukakimbia, inakuwaje? Yani haya amekuja kufa tu, yeye karogwa tu kafa, inakuwaje pale? Tuambie.
Unajua kufanya kazi ya Mungu, watu wanaelewa mambo vibaya. Shetani ana nguvu.
Amen.
Na shetani ana nguvu.
Yes.
Mtu asikwambie kwamba shetani ana nguvu, anakudanganya. Shetani ana nguvu.
Ndio.
Anaitwa mfalme wa dunia hii. Hauwezi ukawa mfalme kama huna nguvu.
Ndio.
Haiwezekani. Yaani mfalme ni mtu ambaye ana majeshi makubwa na ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Sasa pale ambapo unaanza kazi ya Mungu, jua kwamba umeanzisha vita na shetani.
Yes.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba vaeni silaha. Alijua kwamba tuko kwenye mapambano. Hauwezi ukavaa silaha na huko hauko kwenye mapambano, haiwezekani. Sasa unaenda kuanzisha vita na huku bado hujavaa silaha, utashindwa. Utashindwa.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, inakuwaje sasa kwa anayekutazama kama ni nabii, ni mchungaji, ni kuhani, ni mtu wa Mungu, mwinjilisti? Kwa hiyo unamshauri kitu gani ili akae vizuri katika namna ya kumtumikia Mungu?
Mtafute Mungu kwa bidii.
Amen, amen. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna swali lingine nitamani niulize kuhusu, kuna watu huwa wanapenda waombe mambo yatokee, miujiza yatokee, na lakini kila akifanya peusi. Inakuwaje? Hata kama anatamani kufanya kama mwingine alivyofanya, yeye kwake ni peusi tu, na anamtafuta Mungu na anampenda Mungu. Inakuwaje? Hebu tuambie. Naona unacheka, naona maana kuna kitu umejifunza. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Unajua kazi ya Mungu hatufanyi kwa kumwiga mtu mwingine. Mungu anajifunua sawa sawa na mwingine. Wote hatuwezi kuwa na uwezo mmoja wa kufanya miujiza, hapana. Kwa kuwa hata mitume kuwa na wawili hawajafanya miujiza sawa sawa. Na Paulo alifanya miujiza tofauti na Petro, Petro alifanya miujiza tofauti na Yohana, Yohana alifanya miujiza. Yaani kila mtu tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kama ukitaka kufanya kitu, kwanza umwamini Mungu kwamba anaweza. Ukimwamini Mungu kama anaweza, unaweza kufanya jambo na kisiwe chochote kinachofanyika. Wewe usivunjike moyo. Baki kwamba unajua pamoja na kwamba hii haijafanyika, kuna kitu Mungu atafanya dakika zijazo. Yaani hivyo unabaki unamwamini Mungu kwamba anaweza, na kuna muda tu mambo yatafanyika. Lakini watu wengi wanashindwa pale ambapo akimwekea mtu mikono hakuna kinachofanyika, anachoka. Yeye mwenyewe anaingiwa na mashaka.
Ndio.
Ukiingiwa na mashaka, adui wa kwanza wa imani ni mashaka.
Amen.
Na adui wa kwanza wa maendeleo ni mashaka. Ukishakuwa na mashaka moyoni, ujue kwamba hakuna kinachotokea. Lakini ukimwamini Mungu kwamba kitatokea, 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 ni lazima mambo yatatokea.
Amen. Amen. Kwa kweli naamini hata mimi mwenyewe pia nimejifunza kitu, kwa sababu wote tupo safarini. Nataka niseme kitu kimoja mtumishi. Kwa hiyo inakuwaje sasa kuna watu wengine, kuna huduma mbalimbali tunaona watu hadi wanaweka malori ya maji yanapangana, mafuta mengi, yani inakuwa ni kituo, yani sijui kiwanda kanisani kama kiwanda. Watu wakitoka sehemu wanaenda kuchukua, mtu anaweza akaja asijifunze mambo ya kimungu, akaja tu, kuna maji tu kama ni 3,000, kama ni 2,000, ni kununua tu, anaenda na anasaidia kweli. Na kuna mwingine kwa mfano inawezekana hata anajiuza kwa mfano, na akatumia ile maji na akapata wateja wengi kwenye mambo, kwenye kazi ya kujiuza. Kwa hiyo inakuwaje, tusimulie pale.
Tatizo ni kumwelewa Mungu. Mungu afanye kazi kama mganga, na kuna watu ambao waliitwa kufanya kazi kwa namna hiyo ya maji, mafuta, lakini wengine walijiingiza wenyewe baada ya kuona kwamba ni biashara.
Yes. Ndio. Ndio.
Na kama unafanya kazi ya Mungu, masuala ya maji na masuala ya mafuta, na Mungu hajakwambia masuala ya maji na mafuta, acha. Usifanye kazi kwa sababu ya mtu mwingine alifanya. Yaani unajikuta kuna sehemu uliona tu ka video fulani ka BSP GRA-US, ukamuona akatumia maji moja kwa moja akasema na mimi naanza kutumia maji. Ujui muda ule mimi situmii maji na wala situmii mafuta, lakini kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kuniambia tumia maji, nikatumia na akafanya vitu. Sasa wewe ukabakia hapo kusema kwamba Roho Mtakatifu anafanya mambo kupitia maji, Roho Mtakatifu afanye. Hebu tuangalie, je, Mungu alivyotumika na Musa ndivyo alivyotumika na Yoshua?
Hapana.
Lakini wote si walichangia njia moja, walitoa watoto wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani.
Yes.
Lakini tuangalie wote wawili walifanya kazi sawa sawa.
Tofauti.
Na kwa hiyo Mungu hawezi akatumika na mimi sawa sawa na vile atakavyotumika na wewe.
Amen.
Mungu ana mareserve kwetu tunasema, yani bado ana vitu vingi ambavyo ameweka ndani yako ambavyo ndani yangu havipo.
Amina.
Sasa ukitaka kufanya kazi kama mimi, unapoteza nafasi yako mbele za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu anatumia maji mafuta, wewe usitumie maji mafuta kwa sababu yake. Tumia kwa sababu wewe Mungu alikwambia utumie. Na kama Mungu alikwambia utumie maji na mafuta, sio kila siku, kila siku, yani inakuwa mwendelezo. Yani watu washajua kwamba nikifika kwako nitatumia maji, nitatumia. Yani washamkariri Mungu. Yani washajua kwamba Mungu anatumika hivi, ni makosa.
Amen, amen. Kwa kweli mtumishi barikiwe sana. Sasa kuna swali huwa najiuliza mimi kwanza, tofauti na mtazamaji. Kuna kitu naangalia hivi, inakuwa kwaje Mungu hata kama mtu kwa mfano ametumwa na Mungu kweli, kisha yeye kazi yake ni maombi yake tu, Mungu anamkamata Mungu anamweka kwenye chupa ya maji, anamfunika, anamfunga, anamweka pale, anasubiria kwa mfano fulani Suzana Adija atoke sijui wapi aje achukue, atoe pesa amchukue Mungu kwenye yale maji, afungue ndo yani na atoke. Inakuwa kwaje? Unajua kuna vitu ambavyo sijaelewa vizuri pale.
Naweza nikasema kwamba ile ni biashara.
Amen.
Naweza nikasema ni biashara. Yesu alichapa watu viboko hekaluni ni kwa sababu hiyo.
Yes.
Yaani ile ni biashara. Yaani utajikuta kuna maji ya 10,000, kuna maji ya 20,000.
Ndio.
Sasa ina maana upako wa maji unatofautiana. Mungu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Sasa kama ukisema kwamba kuna maji ya 20,000, 15,000, 10,000 mpaka sijui 3,000. Sasa hii 3,000 ndio inafanyaje?
Da.
Ina maana ndio ina upako kidogo. Ya 20,000 ndio ina upako mkubwa? Ni uongo. Yaani hii ni biashara tu ambayo watu waliingia kwa sababu ya mambo fulani. Na mambo ya Mungu hayauzwi, hayanunuliwi.
Ndio.
Mambo ya Mungu, Biblia inasema tulipewa bure, tutoe bure.
Amen.
Pamoja na kwamba kuna vitu ambavyo uko unapitia, fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amen.
Yaani hakuna kitu kizuri kwenye huduma kama vile kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Yaani fanya unavyojua. Unajua kuna wanatumia maandiko ambayo inasema Mungu alimpa talanta kila mtu na aitumie sawa sawa na anavyotaka yeye. Ndio, uitumie sawa sawa na unavyotaka wewe, lakini usiweke biashara. Mpaka nafikia kuna watu ambao wanatengeneza kalenda, wanakuambia nunua kalenda. Kalenda afu nini, chora sijui tarehe ngapi na unataka Mungu akutendee muujiza, unaweka. Utakuta na tarehe yenyewe inapita na hakuna unachokiona. Kwa hiyo Mungu hapatikani ndani ya maji. Hatuwezi tukamfananisha Mungu na maji.
Amen.
Yaani maji, Mungu aingia kwenye maji.
Amen.
Yaani Mungu anafanya, anajiita multi system, yaani ana njia nyingi za kufanya mambo.
Yes. Yes.
Hawezi akajiweka kwenye maji wala kwenye mafuta, hapana.
Amen.
Yaani Mungu anaweza akatumia upepo, anaweza akatumia kitambaa ambacho sio mpaka ununue.
Yes.
Yaani unafanya vitu bure na Mungu, watu wanaona miujiza. Watu wakitaka kukushukuru kwa pesa watakushukuru tu.
Amen.
Ukitaka watu watakushukuru, sio mpaka wekeweke sijui ujanja ujanja mjanja ujanja, hapana. Kama ukiamini kwamba ndani ya maji kuna upako, si waambie watu waje na maji. Waambie watu waje na maji. Kila mtu na uwezo wake. Kuna yule ambaye ana uwezo wa kununua dumu, anaweza kanunua hata jibu, sijui jibu, akaenda kununua moja kwa moja na chupa sijui 10,000 na ngapi. Mwingine akanunua ya 500, wakaja naye ukawaombea na upako kaingia kwenye maji, biashara ikaenda. Lakini sio kusema kwamba wewe sasa ndio unajiweka, unataka kufanya sijui uwe na biashara yako.
Amen.
Ile ni biashara ambayo Yesu hapendi.
Amen. Amen. Kwa kuwa Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji, kwa kuwa wewe Mungu amekusudia usikilize vitu tunavyozungumza mahali hapa.
Unaonekana
Sasa hivi injili imebadilika, kuna watu wana mambo mengi sana. Sasa hivi inakuwa ni biashara, ukienda sehemu maji ya upako, mafuta ya upako, mpaka najiuliza kwa nini hivi Mungu tuna ukuu wake wote anaenda kutulia kwenye chupa ya maji, anatulia anamsubiri mtu. Au Mungu kwa ukuu wote anaenda kwenye chupa ya mafuta. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi najiuliza. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mtumishi wa Mungu Bishop GRA-US amefafanua kwa ukuu zaidi, na imani kuna kitu umejifunza. Kwa hiyo mpendwa, sikia nikwambie kitu kimoja. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo asiloliweza. Lakini sasa tunatakiwa tujue kuna utofauti gani kati ya mtu wa Mungu na waganga. Waganga wanatembea na irizi. Lakini maandiko yanasema wewe ukiwa ndani yangu nami nikiwa ndani yenu, kuna mambo yanaweza kufanyika ambayo sio ya kawaida. Sasa watu wa sasa hivi wanakaa na maji, hata kila kidogo anapaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, analala. Kwa hiyo hao maji yakiisha au mafuta, anahangaika, anapiga simu, Mungu hayupo tena, kwa anakuwa na mashaka.
anajua Mungu hayupo tena, hayupo kwenye maji.
Kwa nataka nikwambie, uwe na Mungu wa kweli ndani yako. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unawapa ushauri gani wanaokutazama sasa hivi?
Niseme wewe ambao unanifuata, tuache kuweka imani yetu kwenye maji na kwenye mafuta, kwenye keke, kwenye nepo, kwenye vitambaa vya upako.
Yes.
Tuweke imani yetu kwa Kristo.
Amen.
Yeye peke yake ndo ana msaada wa maisha yako. Maji hayawezi kusaidia. Sasa sana vile mtu wa Mungu anataka kusema maji yakiisha, unaona mtu anahangaika. Kwa sababu gani? Akili yake yote, mawazo yake yote imewekwa kwamba Mungu yupo kwenye maji.
Kwenye maji
Na maji yakiisha anafikiria kwamba Mungu ameisha, inabidi aende akamchukue.
hayupo tena.
Sikia nikwambie, Mungu yupo. Mungu yupo. Yupo. Hata kama ukikaa hivi, sio kupaka maji.
Yes.
Sio kupaka. Sasa hebu imagine kama Mungu akiwa kwenye maji anaenda kumsaidia malaya apate wateja.
Nothing. Hamna kitu.
Iko ni vitu ambavyo havina kweli. Kwa hiyo nikushauri kwamba kwa dakika hizi nataka niombe na wewe. Mungu akusaidie. Achana na masuala hayo, weka imani yako kwa Mungu. Fumba macho yako. Baba Mungu uliye mahali pa juu pa kuinuka kuliko kitu chochote, Wewe haulinganishwi au fananishwi. Sahihi yeyote anayetufuata tunamwacha mikononi mwako. Tazama Baba, kuna kitu amejifunza, ameamua kutoa imani yake kwenye maji, kwenye mafuta, na ameamua kuweka imani yake kwako. Leo umkumbuke, umtendee mema na umtendee miujiza, kwa kuwa ameamini katika neno lako, na Biblia inasema ikiwa neno lako litakaa ndani yetu nasi ndani yako, tuombe chochote kwa jina lako tutakipata. Baba, kupitia jina lako ninaomba uponyaji kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kaka, kwa huyu kijana, kwa huyu mzee ambaye anatufuata sasa hivi. Uponyaji kwa kuwa ataponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa kweli nakushukuru, unaweza ukaenda.
Amen.
Kwa kweli ndugu mtazamaji, msikilizaji, kwa kweli Mungu akubariki sana kwa kuwepo pamoja nasi katika kutufuatilia. Kwa hiyo kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako. Kiukweli mtumishi wa Mungu ameelezea kila kitu kwa wingi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, usikose kulike na kucomment, utabarikiwa sana. Thank you.